Shughuli za masomo zilisitishwa mapema Ijumaa hii katika shule ya upili ya Olereto kule Transmara Magharibi baada ya wazazi kuandamana hadi ndani ya shule hiyo kutokana na matokeo mabaya ya mitihani kwa takriban miaka 10 sasa. Shule hiyo ya mseto ilipata alama ya wastani ya 1.5 na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Crispin Otieno, hali sawa na hiyo ilikumba shule ya Mathangauta kule Mwea, kaunti ya Kirinyaga.
Mapema Ijumaa hii, wanakijiji wa eneo la Keian walijimwaya barabarani kulalamikia matokeo mabovu katika shule ya Olereto huko Transmara Magharibi, kaunti ya Narok. Matokeo ya mwaka huu yakiwa mabaya zaidi, huku shule hii ikijikokota kimasomo kwa mwongo mmoja sasa. Wakongwe, vijana na hata watoto wa shule hii wakisimamisha shughuli hapa mchana kutwa.
Sisi ndio tumevuta mkia karibu Kenya mzima. Hii ndio shule ambayo imetoa mai kubwa, hakuna mwanafunzi hata mmoja anaweza pata hata technical course hapa, na tuko na technical institute hapa. Wakati wanafunzi wa kwanza walifanya, ambao ni pioneer wa hii shule, walifanya ya kwanza na walianguka, mpaka saa hii wameanguka.
Aidha, wenyeji wakielekeza lawama kwa bodi ya shule hii kwa kusalia kimya licha ya matokeo yasiyoridhisha miaka hiyo yote.
She has overstayed here for more than a decade and we have gotten poor results. We have gotten a lot of E's, we have gotten a lot of D minus, and what we are asking is for the change.
Tunataka shule ibadilishwe. Hakuna ya kusema kana mtu ameongea, tumeongea kama community Olereto. Tumeamua, tumesema hakuna, hata kama shule ikifungwa wacha ifungwe, tutabike.
Lakini si Transmara tu. Hali sawa na hiyo ilikumba shule ya msingi ya Mathangauta kule Mwea, kaunti ya Kirinyaga. Mamia ya wazazi na wanakijiji pia wakilalamikia matokeo mabaya, kando na mwalimu mkuu wa shule hiyo kuongeza karo.
Niko hapa niko na machungu sana kwa sababu ya huyu head teacher wetu ametufinyiria sana. Anasema sisi ni matajiri, tunalima mchele ya bishori, ati tunafaa kulipa pesa mingi.
Wanaambiwa pesa ni za mtihani, ni za kufanya nini, lakini hakuna mambo inafanyika.
Iliwalazimu maafisa wa Wizara ya Elimu kumnusuru mwalimu mkuu wa shule hiyo kufuatia hamaki ya wazazi hao. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.